Wakati wao wakiitumia TikTok kuposti meme, vichekesho na vituko mbalimbali kuweza kujiburudisha. Sasa nchini Finland wao wameona hiyo ni fursa. Wanafunzi wao wamekuwa wakishinda sana TikTok. Sasa TikTok kutumika kufundishia kozi ya ujasiriamali. Chuo Kikuu cha Haaga-Helia cha nchini Finland kimetangaza kuzindua kozi ya ujasiriamali ambayo itafundishwa kupitia mtandao wa TikTok. Kozi hiyo itakuwa na video fupifupi zenye mafunzo ambazo zitawekwa kwenye mtandao huo ili kuwawezesha wanafunzi kujifunza pamoja na kufanya mazoezi husika. Chuo kikuu hicho kimesema kuwa kozi hiyo ni ya kwanza na ya kipekee duniani kutolewa na taasisi iliyoidhinishwa na kufundishwa ndani ya TikTok tu. Wao watautumia mtandao wa TikTok kama platform ya kuweza kufundisha wanafunzi wao. Aidha, chuo hiko kimesema mtandao wa TikTok umekuwa ukizidi kutumika na vijana kama chombo cha taarifa, hivyo lengo lao ni kutumia umaarufu wa TikTok kuongeza kiasi cha nyenzo za elimu katika mtandao huo. Mkurugenzi mkuu wa Chuo Kikuu cha Haaga-Helia, huyo anafahamika kama Teemu Kokko, amenukuliwa akisema, sisi hatuoni mabadiliko kama tishio, bali ni fursa ya kufanya majaribio ya kutengeneza vitu vipya. Wanafunzi tayari wanakaa sana TikTok, wanashinda sana TikTok. Sasa kwa nini tusitumie nafasi yetu ya kutengeneza nyenzo makini zaidi ambazo zitaenda sambamba na mambo mengine yaliyomo humo? Huyo ni Teemu Kokko ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Chuo Kikuu cha Haaga-Helia huko nchini Finland, ambaye ameona wanafunzi kushinda sana TikTok ni fursa ya kuweza kutumia hiyo mbinu pia kuweza kuwafundisha ujasiriamali, ili wasiutumie mtandao wa TikTok kama sehemu ya kupoteza muda, bali sehemu ya kuweza kujifunza. Una maoni gani kuhusu uamuzi huu ambao wameutumia watu wa Finland kuweza kuitumia TikTok kama platform ya kuweza kufundisha wanafunzi wao somo la ujasiriamali? Vipi na sisi pia tutafute namna hapa Bongo watu wajifunze kupitia TikTok, Instagram au kwa kuna madarasa Facebook. Mtu anawasha zake data pale, anaingia Facebook, anakula darasa. Mimi naitwa Comic Cliff na hizi ni habari ambazo zinakuwa zinatokea sehemu mbalimbali ulimwenguni, na mimi nazisogeza kwako ili wakati wote huo umechangamka na utatisha zaidi pale ambapo utaamua kusubscribe YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.